Unaona kama anavyokupangilia mzee, yani pale mazingira yamekaa fresh. Kwanza ile nyumba yenyewe iko mjini.
Acha bwana wewe.
Sasa iko mjini, maisha yale yamemshinda, amempiga pa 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 pa. Yamemshinda, amesema mimi mjengo mimi nauweka sokoni. Yani kwamba ile pwa. Twende ukaangalie, nakwambia mimi sikuyumbishi.
Haina shida baba.
Wewe twende ukaone.
Kama vipi nalipa tu.
Sasa nakwambia mimi yani wewe mazingira hayumbishi. Kwanza mtaa sana, kasha kwa masaa.
Wewe mwenyewe amekwama sana. Hana mbele hana nyuma.
Yaani kakwama hana mbele wala nyuma, anavyokuambia ukifika bei yoyote kaniambia ile fresh.
Hana mbele wala nyuma.
Ninavyokuambia ni mwenyewe kashakwama, anataka ende zake huko sijui wapi, sijui anataka akaanzishe maisha mengine.
Ndio.
Sasa misingi ile mjengo umesimama, wewe ukifika unafika tu karabati karabati zako sawa nini fresh unahamia. Unaona ninavyokuambia. Yaani kwanza mtaa yenyewe unaona, angalia kwanza mtaa ulivyotulia, yaani mtaa umetulia au hapa mtaa umenyooka, mtaa una ngendengwe, mtaa una nini. Yaani huko mazingira huku fresh. Mjumbe, mwenyekiti wote vijana ninavyokuambia hapa.
Haina shida.
Sasa mjengo tushafika mzee. Mjengo huu hapa ninavyokuambia hauna mapingamizi, hauna nini. Huu hapa mjengo uko town. Kariakoo hiyo hapo, ukitaka kwenda bichi bichi hapo tu ninavyokuambia. Sasa huu maisha amempiga ninavyokuambia, maisha amempiga akashindwa kuchana nywele mpaka minywele imekuwa hivi. Akaamua bora uze mazingira yake hapa akaanzishe.
Ngoja.
Vipi?
Wewe tulipotoka kule ukasema kwamba mjengo umeshaisha. Unafikia kulala tu na familia yako.
Sasa
Mjengo safi. Mbona mjengo unaonyesha gofu hili tena? Si gofu hili mwanangu.
afu mzee rafiki yangu kumbe naye hujaelewa. Yaani hapo kule unagongelea bati zako msauzi huku unamalizia sitofali kadhaa tu.
Hayo sio mapatano yetu na wala sio maelekezo yetu. Uliponielekeza wewe na nilichokikuta ni tofauti. Sasa unanionyesha gofu hili baba, si gofu hili.
Ili sio ogopu, sema tatizo lako unawahi kuweka wewe unajikuta wewe mwenyeji sana. Ngoja nikuonyeshe. Huu mjengo hapa tujaingia ndani kutathmini mazingira, humo chocha ndani humo humo kila kitu na mazingira unamalizia humo humo. Njoo uone kwanza huku kwanza. Njoo uone huku.
Baba we usiniingize mkenge.
Hamna hapa fresh tu ninavyokuambia tu unaona. Angalia kwanza mjengo, hebu angalia kwanza, si umeona kule mwisho kule, umeona kule ndio mwisho, kule ndio mwisho wa mazingira mjengo huu. Sasa bado ndani huko ninavyokuambia jengo limesimama, njoo uone ndani ninavyokupangilia humu ndani ile ile kila kitu, njoo boss, njoo tajiri yako.
Sasa kwanza na vyumba vingapi?
Wewe twende ukaone mwenyewe uko ndani vyumba vilivyokuwepo ile fresh. Mbona unalizika? Mimi nimekupangilia mjengo umesimama huu hapa, sema unaleta mapepe umeona nje, wewe njoo ndani. Njoo hesabu vyumba, njoo hesabu vyumba.
Hivi ni karabati na
Njoo hesabu vyumba. Umeona kwanza, ili hapo umeona kwanza lisebule hivyo. Sebule ilivyosimama, si unaona?
hii sebule.
Sasa huku ndo mazingira ya kulia kulia chakula nini ile fresh. Sasa si unaona mazingira, njoo uone kwanza, si unaona, angalia chumba kwanza kimetimia, si unaona chumba kimekaa fresh. Yaani hapa wewe mzee mwenyewe unaweza ukaamua, mimi nataka nidondoshe zangu ligorofa, nidondoshe nini, wewe tu unavyokuambia.
Kweli. Ila sasa baba, namba hebu anataka shilingi ngapi kwanza?
Sasa
Mwenye nyumba mwenye anataka shilingi ngapi?
huyu saba kasimama fresh, yani saba ile baridi.
Milioni 7. Yeah, bebe nango.
Sasa mjengo si uko town huu mzee.
So tauni mjengo unatakiwa ukarabati huu. Modification inatakiwa tena ya nguvu. Mimi modification naweza kutumia hata milioni 18 hapa. Saba mimi nitoa milioni 7 kwa gofu. Hii si gofu mwanangu, si gofu hili baba. Hey, unataka kuniingiza mjini?
Sasa wewe sikiliza, wewe sikiliza, wewe umejipanga vipi mazingira?
Yeah. Kujipanga vipi bwana? Hii si gofu mwanangu. Kama ni gofu mimi nimejipangaje ujue? Nakupa milioni 1.5. Yaani M na mtoto wake juu.
Funga!
M na mtoto wake juu.
Wewe dingine unafelisha na hiyo hela unahitaji hiyo hapo bei ya kiwanja hiyo. Hiyo bei ya kiwanja afu ili hapa jengo si unaona, hebu niambie kwanza tofali zimebakia ngapi hapo umalizie. Mjengo tayari ushasimamishwa unatoa milioni 1.5 na wewe mji kwangue kwangue. Ninavyokuambia mjengo umesimama, njoo uangalie mazingira mengine.
Nje kwangu wewe mimi milioni 1.5 mimi natoa hapa, no problem.
Njoo kwanza. Njoo uone mazingira.
Mjengo ni gofu hili. Yeah, bebe nangu.
Njoo uone mazingira, njoo.
Sawa sawa, lakini tuelewane. Nishakwambia mimi nakupa milioni 1.5, yaani yeye na mtoto wake.
Hiyo dogo angalia hapa chumba cha watoto. Umeona chumba cha watoto kilivyokaa bomba. Si unaona sasa, njoo uangalie mazingira ya chumba chako sasa.
Okay.
Njoo uone chumba chako. Njoo uone chumba cha baba sasa. Umeona hiki hapa, hiki ndio chumba chako. Umeona mazingira yalivyokaa. Yaani bonge la chumba ninavyokuambia ukilala unajiona kama uko Uingereza. Si unaona mazingira yalivyokaa. Choo umo umo, nenda kakague choo chako ukione bwana.
Ngoja kwanza. Usinipeleke mbio mbio, sawa? Nielekeze taratibu bana, hapa bana, hapa sio. What is this bana?
Sasa si ndio nimeshakwambia wewe hapo nyumba hii hapa si umeshaiona imesimama.
Yeah.
Wewe ninavyokuambia hapo unasimamia kwenye 150 hii kwangu basi na kidogo.
Okay, naongeza jelo. Yaani naongeza 500,000 ya milioni hizo mbili. Ndio vipi sasa? Hili lenye gofu. Matofali yashaoza hayo. Inabidi nifume fumune yoke matofali mengine. Yeah, bebe nango.
Bila gani baridi?
Kabila gani hiyo bibi?
Angalia baridi, choo hicho hapo fresh kimesimama. Mimi najua utajiongeza hata 250.
Okay. Kwa hiyo hii master hii. Mimi na mke wangu kwa ladha zangu.
Humu mnajimwaya mwaya.
Chondo hiki.
Umo umo.
Sitoki tena nje.
Uende wapi? Na kwa huku si mjini. Kwanza umetokea wapi? Wewe unavyokuambia nyumba imesimama zetu tunapindisha.
Haina noma. Ngoja nikague choo.
Wewe kagua mazingira yalivyokaa poa humo ndani. Yaani choo kimesimama ninavyokuambia.
Haina noma, no problem.
Sasa fanya hivyo tumalize biashara hiyo. Hii. Fanya hivyo, fanya hivyo, malizia mazingira yote, kagua nyumba imekaa baridi, freshi na kila kitu ninavyokuambia. Yaani ile unamalizia vitu kadhaa tu. Wewe kagua mazingira yako yote yakae sawa, chumba kimekaa kimenyooka ninavyokuambia hapo unapiga zako msauzi anasimama, unaishi kishua.
Kweli hapa hapa safi. Haina tabu. Basi haina tatizo. Sema hili gofu natoa hiyo milioni 2.
Wewe kagua choo baridi mzee, mazingira fresh.
Milioni 2 hapa sawa sawa, haina shida. Lakini kusema si milioni 7, si milioni ngapi? Hii itakuwa ni uongo hii. Milioni 2? Yuko wapi sasa kijana? Sasa usuje basi tuelewane.
Yesu!